Usipitie shida, usipitie matatizo, usipitie changamoto. Kipindi mimi hapa naweza omba ukafunguliwa. Mimi hapa naweza omba ukabarikiwa. Mimi hapa naweza omba ukabaki na ushuhuda. Naweza omba na ukaona mkono wa Bwana. Naweza omba na ukaona favor. My brother and my sister, naomba Mungu akubariki. Lakini ili ifikie hapo, nafurahia kukaribisha kwa ibada ambayo niko nayo kanisani Jumapili hii. Very very powerful service. Usipange kosa hii nayo. Karibisha tu yule ambao unaona kwamba unaweza kuja naye, na kama unaweza kuja peke yako njoo. Panda pikipiki, tembea mguu, panda chochote kile utapanda, lakini umake sure umefika. Takuwa nafanyia ibada watu ambao watafika madhabahuni, ibada powerful, na nina imani Mungu wangu atawaponya, Mungu wangu atawapa ushuhuda, Mungu wangu atawatenda mema. Ungetamani kutendwa mema, ungetamani kuona mkono wa Bwana kwa ibada hii powerful. Njoo niombe na wewe, njoo nikufanyie ibada, njoo uone Mungu. Mwaka wa 2026 ni mwaka wako wa kuinuliwa, ni mwaka wako wa favor, ni mwaka wako wa kuona ushindi, ni mwaka wako wa kushinda mashetani, ni mwaka wako wa kushinda majini, ni mwaka wako ambao hautakuwa mwaka wa madeni kudaidai. Hapana, ulipwe mshahara vizuri, ulipwe madeni yako vizuri, uone mkono wa Bwana, nyumba yako iwe na amani, maisha yako yafunguke, uone baraka, uone favor, uone ushindi. Njoo kwa ibada zangu hapa kanisani. Njoo kwa ibada zangu hapa kanisani. Narudia kwa mara tatu, njoo kwa ibada zangu hapa kanisani. Unajiuliza naweza patikana vipi? Iko namba yetu ya simu ya madhabahuni hapa kwa screen, ndio hiyo hapo. Kuna hiyo namba hapo, tumia hiyo namba kupiga, ungepotea na unakaa Mombasa na vitongoji vyake. Na sasa na watu wa Mombasa na vitongoji vyake, hata kama uko mbali unaruhusiwa kuja tu. Wamama kama wanashuhudia, wazee kama, vijana kama wanashuhudia, ni Mungu anatenda. Njoo nikutamkie kitu cha baraka. Sikuwahi jua kwamba hata mimi itafika siku niwe nabii, niwe pastor, niwe mhubiri. No. Ni Mungu anabadilishanga hali, ni Mungu anabadilishanga mambo, ni Mungu anabadilishanga situation. Situation yako ya kulia, situation yako ya maumivu, situation yako ya kuteseka inaweza badilika na maisha yako ikakosa kuwa ya kawaida. Njoo mtu wa Mungu. Kuna watu hapa kwa madhabahu wanashuhudia na wanafanyiwa deliverance. Nafanyia watu deliverance na wanenea unabii na wafungua. Njoo nikufungue mtu wa Mungu. Njoo nikufungue mtu wa Mungu Jumapili hii. Njoo nikufungue my brother. Njoo nikufungue my sister. Njoo nikufungue mzee. Njoo nikufungue mama. I'm here because of you. Wherever you are all over the world. Iko neema, iko upako, iko ushindi. Jumapili hii ni very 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 powerful service. Very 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 powerful service. I repeat again. Very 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 powerful service this Sunday. Kuna ibada ambayo haujawahi kutana nayo. Njoo, utafunguliwa, utabarikiwa, utainuliwa. Ungetembea peke yako, tembea na mwenzako. Ungetembea peke yako, basi harakisha. Tumia namba ndio hiyo ya simu, usipotee. Niko hapa Mombasa, Mikindani, Blue Estate. Watu wanafunguliwa na watu wanaona mkono wa Bwana. Maandiko yanasemaje? Kwamba mtabarikiwa mashambani na mtabarikiwa mjini. Si njoo hapa mjini ubarikiwe. Hata ukienda mashambani, si uende na baraka. Kila silaha itakayoinuka juu yako kinyume, Isaiah 54:17 inasema haitafanikiwa. Haitafanikiwa ukiwa mtu wa maombi, haitafanikiwa ukiwa mtu wa kuja kanisani, haitafanikiwa ukiwa mtu wa kushirikiana na mtu kama mimi. Sekta yangu ni ya ibada, sekta yangu ni ya kufungua watu, sekta yangu ni ya watu kupona, sekta yangu ni ya watu kuinuliwa, sekta yangu ni ya watu kuona Mungu katika maisha yao. Njoo. Njoo kwa ibada, njoo kwa ibada, njoo kwa ibada hii. Njoo kwa ibada hii Jumapili hii, njoo kwa ibada hii Jumapili hii, mkaaji wa Mombasa na vitongoji vyake. We hapa hata pia wewe unaniangalia, njoo kwa ibada hii. Njoo kwa ibada hii. Niko na ibada very powerful service. Niko na ibada ya watu kupona, niko na ibada ya watu kufunguliwa. Niko na ibada ya kiunabii, niko na ibada ya deliverance, niko na ibada ya kinabii, niko na ibada ya kuona Mungu, niko na ibada ya watu kupata kazi, kupata biashara, kupata neema mpya, kupata nguvu mpya, kupata wokovu mpya, kupata ushindi mpya. Moto wa Mungu, hii nayo utakosaje? Mwaka huu ni mpya, ya zamani wachana nayo, ya kale wachana nayo. Anza mwaka na Mungu, anza mwaka na favor, anza mwaka na baraka, anza mwaka na kanisa, anza mwaka na upako wa Mungu. Njoo. Maandiko yanasemaje?
Nawapenda wale wanipendao na wale ambao wanatafuta kwa bidii, kwa imani, kwa ushindi, kwa baraka, utamwona Mungu. Njoo mtu wa Mungu. I love you so much. Wewe ambaye unanitazama, sijui uko wapi, sijui unanitazama uko wapi. Nakupenda sana na Mungu anakupenda zaidi. Ni mimi wako Evangelist Ken Junior. Njoo tupatane. Weka comment yako hapo nijue kwamba unanitazama ukiwa wapi. Unanitazama ukiwa wapi? Unanipokea ukiwa wapi? Unaweza like, unaweza subscribe, unaweza share.